Nani ameandika hii utamaduni wetu?
Hii tumeandika kwa pamoja wanamuziki.
Kama wangapi? Bendi nzima?
Wanamuziki bendi nzima, yes, tushirikiana mawazo.
Imekaa kisiasa hiyo.
Mliandika vipi wote kwa pamoja? Mmeandikaje andikaje wote kwa pamoja?
Idea ilianza kwa mwalimu wetu Super Nyamwela, maarufu kama Super Nyamwela, anaitwa Hassan Nyamwela, yes. Idea alivyoanza nayo ya utamaduni, basi kama wanamuziki kila mmoja akawa anaweka kitu. Tufanye hivi, tufanye hivi, tuweke melody hii inakaa hii fresh, wanapiga vyombo na wenyewe wakaweka nani vyombo, rhythm zikakaa vizuri, kaingiza vocal, mambo yakakaa vizuri.
Iliwachukua muda gani? Manake kuna vilugha vingi humo.
Wimbo huu ulichukua almost wiki moja hivi ukawa umekamilika.
Wiki moja. Ndo jeshini mnasemaga sifa wepesi. Manake kwa malugha yote haya wiki moja ndogo bwana eh.
Yeah.
Hongereni sana. Nianze na babangu hapa, ulikuwa na vibe sana. Wewe ndo mlezi wa bendi ama ndo tajiri wa bendi? Inaonekana sasampa ipo.
Yes,
Mafuta mafuta, sio?
kwa majina anaitwa Luteni Kanali Javan Gwai, ni kamanda kikosi 836, kikosi cha jeshi, kikosi kinachomiliki bendi ya MBWENI JKT Jazz.
Hongera sana bwana.
Tunashukuru.
Najua hii nafasi hujaipata kwa bahati mbaya kutokana tu na kwamba wewe mwenyewe ni mwepesi, naonekana pia unapenda mziki, sio?
Sahihi kabisa.
Ni rahisi ama ngumu kiasi gani kufanya kazi na vijana kama hao?
Kwetu ni nyepesi mno kwa sababu hawa ni askari. Kuwatoa kwenye uraia kuwaleta kwenye uaskari afu tukawapa majukumu ya utekelezaji wakiwa askari inakuwa rahisi mno.
Ndo ile jeshi amri.
Na jeshi maamri, jeshi maelekezo, jeshi utekelezaji, nidhamu ikiwa mbele.
Okay. Kweli bwana, wao wanaonekana wametumwa kazi na wanafanya kazi. Hii bendi ilianza lini?
Bendi yetu ilianza mwezi Aprili 2021.
Kwa sasa ni miaka minne, mitano, minne.
Ya nakimbilia ya.
Linakimbilia mitano. Na mpaka sasa mna ngoma ngapi?
Nakimbilia. Sisi nyimbo tunazo 10, lakini tumeweza kutoa albamu yetu ya kwanza yenye nyimbo 6.
Ndio hiyo ambayo umetuletea leo.
Ndio hiyo tumewaletea leo, ndio hiyo.
Bwana we. Hatari. Na mnaimba hasa maudhui gani?
Sisi tulijaribu kuliangalia soko, kwa hiyo tuna kati ya cross kote. Ya ukija taarabu,
Mnagusa kila mahala.
Mpaka mapenzi mnaimba?
na kwenye hii albamu yetu kuna nyimbo 2 zinazozungumzia mapenzi.
Tukirudi bwana mimi nitapenda kusikia. Maana mapenzi ndo yanarun dunia.
Kwa kifupi sana unaweza kutueleza MBWENI JKT Band imejengeka kwenye misingi gani hasa?
Kwetu composition yetu tumejaribu kuiangalia soko linatakaje. Humu ndani tuna wanajeshi wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania walioshikizwa JKT. Humu ndani ya bendi yetu kuna vijana wanaopatiwa mafunzo la Jeshi la Kujenga Taifa. Misingi yetu ni nidhamu, malezi, lakini ndani humo tuna wanajeshi wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania walioshikizwa JKT. Humo ndani ya bendi yetu tuna vijana wa Kitanzania wanaopatiwa mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa, lakini vile vile humo ndani tuna raia vijana ambao wameonyesha wana kipaji. Tunatumia bendi yetu kukuza kipaji chao, kwa expose. Yes.
Hongereni sana. Nataka kusikia kutoka kwa wadada wa bendi bwana. Mmekaa kama kuna baridi fulani hivi. Leo si ndo out bwana? Mambo vipi?
Safi kabisa.
Jeshini kuna vitengo vingi. Kwa nini ulichagua kuwa kwenye bendi? Mimi nilikuwa sarakasi enzi zangu.
Okay, kwa upande wangu kwanza kabisa muziki naupenda na ni kitu ambacho kimenilea tangu mdogo.
Unaonekana.
Yeah.
Kwa hiyo nimeingia jeshini, lakini nimeona ni vyema zaidi nikafanya kitu ambacho mimi nakipenda na ni passion yangu. Kwa hiyo na enjoy zaidi nikiwa kwenye muziki.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Rachel Chusi.
Rachel.
Chusi.
Rachel, unaimba muziki gani ama kionjo cha namna ipi unakitumia zaidi kwenye band?
Kwenye bendi mimi napenda sana kuimba rumba, lakini napiga aina zote za muziki, lakini
Rumba.
Ah.
rumba ndo kitu pekee napenda sana.
Okay. Na wewe unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Edna Meleka Constantini, ni mwimbaji wa Mbweni Jazz Band.
Unaimba sauti ya ngapi?
Ninaimba sauti ya kwanza.
Ah, mbona kama unaongea bezi kama mimi alafu sauti ya kwanza. Eh?
Sauti ni tofauti, sauti ya kuimbia ni tofauti na ya kuongea.
Ah, kwamba sura sio roho.
Ndio.
Okay. Safi sana. Ah, nini kilikuvutia kuingia kwenye bendi?
Kwanza ni kipaji. Ninapenda kuimba fupi, ni kipaji changu ambacho nimekuwa nacho. Nimeanzia kanisani, kwa nilipofika tena jeshini nikaona hii ndio sehemu yangu sahihi ya kujiunga.
Ah.
Kwa nikajiunga na bendi.
Kweli unaonekana church girl bwana, eh? Mmetuambia kwamba kwenye albamu yenu mpya kuna ngoma 6, sio?
Na
Albamu yenyewe kwanza inaitwaje?
jina la albamu yetu inaitwa Wazee wa Jodari,
Ah.
lakini vile vile jina hilo la Wazee wa Jodari ndio linalo ni ya bendi yetu.
Ndo AKA yenu. Nataka nikuulize hii Jodari imetoka wapi?
Jodari maana yake nini?
Sisi kikosi chetu kimepakana na bahari ya Hindi. Shughuli kubwa ya kikosi chetu ni uvuvi. Na
Oh.
Ah.
uvuvi wa aina gani? Ni samaki mkubwa aina ya jodari.
Ah. Umefafanua vizuri, usingeuliza hapo ningesema uvuvi gani, maana kule X zamani Twitter kuna uvuvi pia.
Kwa hiyo mmejilinganisha vipi Jodari na bendi yenu sasa?
Mapato yaliyopatikana kwenye malighafi ya bahari tuliyokuwa tukivua ndio yaliyonunulia vifaa vya bendi.
Ah. Okay. Lakini saa hizi sasampa fresh nini?
Oh.
Iko fresh.
Ah, mnaimba wapi?
Mnatofautiana.
Jeshini tu ama hata nikiwa na harusi yangu?
Kwetu tuna kati ya cross kote. Nilikwambia kuna askari, vijana na raia. Lengo ilikuwa ni kuwaridhisha.
Ah, nachosema hapo ni kwamba ujue bendi ya jeshi hiyo mtu anaipataje, eh? Si maskhara, eh? Unajua kuna wengine wanafungwa na JKT ligi kuu sio kwa sababu wanastahili kufungwa, lakini akiwaza kwamba inacheza na maafande kidogo.
Hapana, hapana, hapana. Kwetu sisi tunatumbuiza kila Jumamosi pale maeneo ya Ndege Beach JKT Club, ni hoteli inayomilikiwa na kikosi.
Unaona sasa?
Lakini vile vile kupitia digital platforms tumeweka contact address zetu, mtu akituhitaji tunapiga.
Ah. Wewe ndo maana ukawa bosi wa hii bendi bwana. Yaani uko updated, uko updated. Nimependa sana hiyo. Yaani muonekano wako na mambo yako yani.
Unaweza kutueleza tofauti yenu hasa mliokuwa nayo ukitazama na bendi nyinginezo hapa nchini Tanzania ambazo haziko chini ya jeshi? Nyinyi kwenu iko vipi?
Kwetu tunaiona nidhamu ndio inatawaliwa. Ujue mfano, na utolea mfano, bendi yetu sisi na madansa. Ipo imani kwamba dansa mzuri mpaka muonekano wake uwe kama nusu matusi hivi, lakini kwetu hiyo hapana. Au mpaka jimwagie maji ndio aonekane amecheza dansa. Madansa wetu wanacheza muziki mzuri kabisa, wenye staha. Waimbaji wetu unavyowaona vijana wanaimba vizuri kabisa, wanajua ni sehemu gani ni GBF vipi, ni sehemu gani nifanye kipi.
Ndio.
Tofauti yetu na bendi nyingine naiona kwenye hilo eneo.
Ulituambia kwamba mnaimba nyimbo karibia zote na kwenye albamu yenu kuna nyimbo 2 za mapenzi. Unazo hapo bwana 14? Ah, tuanze na hizo alafu tutakuja na nyingine. Mtatuimbia wimbo gani wa mapenzi?
Mimi na wewe.
Ah, mimi na wewe. Ah, asante. Tupe mimi na wewe bwana 14. Kuna wale walikuwa nyuma pale, mnaweza kusogea kwenye mic hapa, eh?
Burudani.
Muda wa burudani tunashiriki wote.
Kuzika naye, acha waseme mpenzi sikuwa chimi, yote unanipatia naridhika mimie, acha waseme tushajenga shinae, wengine nitake nini naridhika mimie.
Kwa nini nawaza sababu ya penzi lako? Kwa nini na wivu sana mimi juu yako? Wivu nilionao wa maendeleo kati yetu mimi na wewe. Japo walisema uzuri wa sura sio tabia, lakini sura yako sawa na tabia yako. Sijui umenipa nini mpaka mimi napagawa, napagawa. Oh. Nielewe mama, nielewe, nielewe penzi, nielewe. Nikitaka zungumzia mapenzi yangu si ndo utajuta Mana moyo wangu ndo kipusa wambea na wanafiki wanahangaika penzi letu kuja kulishusha ila moyo wangu shamua kukuponza kila nachofanya
Hakuna hakuna
watonitenganisha
hakuna hakuna
watonitenganisha.
hakuna hakuna.
Kashapu kake
Dunia nzima sijaona,
nikilikosa penzi lake
nahisi kupata homa,
ameniteka kiakili,
kimwili mpaka hisia,
wanawe chumbani
baby najivunia.
penzi langu kwako ni kama maji mboga utakunywa. Nimekuwa kipofu mwingine sioni tena.
Kwako nimeshafika wendo sweetie my love, kwako nimeshafika wendo sweetie my love. Ale nipe nipe mpaka watu washangae, kwa penzi lako nalonipa sitamani kwingine.
We
Kwa baridi wendo koti mama, kwenye joto unanipepea, mzigo mzito kuja kunitua, wendo sweetie my love, wendo sweetie my love.
mna balaa nyie. Nasema penzi lako kama maji usipoyanywa uta.
Kayaoga.
Usipooga utakunywa.
Kwa hizo nyimbo pia mnatumia kuwabembelezea wapenzi wenu.
Sahihi kabisa.
Yeah.
Nimependa hiyo.
Ilikuwa inafuata kionjo hapo. Goma lilikuwa linakolea kweli kweli. Nilikuwa najua labda tutaona namna ipi wanakuwa na sakata pale.
Wanavyosakata rumba.
Ili kuleta mwamko zaidi kwa wale ambao wanatazama.
Sasa ile unajua wimbo wa mapenzi hausakati rumba.
Lakini
Kuna nyimbo nyingine zinakuja.
iko namna yake taratibu taratibu pia, si mbaya.
Sasa hiyo si ndo taratibu wako kwenye viti.
Sasa mbona unawasemea Imani?
Wameniajiri kidogo.
Mbona unawasemea jamani?
Eti si ndio jamani? Niko sahihi.
Mwitikio mnapokuwa jukwaani, hasa mahala ambapo umetueleza, umesema panaitwa nini ambapo mara nyingi ndio mnafanya burudani zenu?
Ndege Beach JKT Club.
Ndege Beach JKT Club.
Yes.
Mwitikio uko vipi? Mnapata watu kutoka maeneo ya nje ama inakuwa tu ni kwa staff mpo?
Hapana, tunapata wote. Tunapata kote.
Kajua ni kwa ajili ya makoplo tu.
Ya Ndege Beach JKT Club iko Mbweni. Wale wazee wote wa Mbweni huwa wanateremka kwa ajili ya kupata burudani kutoka kwa bendi yao pendwa ya MBWENI JKT Jazz.
Aha.
Na wimbo gani hasa mkipiga ambao watu wanaupenda kweli kweli, mtu hawezi kukaa kwenye kiti?
Zipo nyingi ziwe za kukopi hata tulizotunga wenyewe. Na
Ulimwengu sasa umebadilika na muziki wa dansi sio kama zamani. Zamani ulikuwa ukisikia dansi, rumba, kila mmoja anasimama kwenye viti, lakini sasa hivi watu wanataka nyimbo fupi fupi na dansi. Kama mnavyojua wimbo mmoja unaweza kufika hata dakika 7 ama na zaidi. Mnakopi viti na vipi na mabadiliko ya teknolojia?
inabidi tukubaliane na hali halisi ilivyo. Kwenye hii albamu yetu ukiangalia ni nyimbo dakika 4-5 kasoro wimbo mmoja tu wa tumeuita Mama Samia. Ni wimbo ambao unaelezea mazuri Jitihada zilizofanywa na Mheshimiwa Rais katika kukuza uchumi. Pale ndo tulishindwa kupunguza, tukajikuta tumefikisha dakika 7 plus. Lakini nyingine zote dakika 4, 5.
Lakini 4 bado ni ndefu. Bongo Flava hapo anakuimbia wimbo dakika 2, 1.5.
Na ndio tofauti kati ya Bongo Flava na muziki wa dance.
Ni kweli ni tofauti, lakini sasa tunazungumzia biashara, kwa sababu ukienda hata kwenye social media mtu haangalii saa hizi muda wa wimbo wa dakika 7. Hata sisi wanahabari kwetu ni changamoto. Zamani tulikuwa tunafanya makala ya dakika 10, 20, lakini saa hizi inabidi tufupishe mpaka dakika 1. Kwenu imekuwaje? Ama pesa za digitali huko sio shida zenu?
Ni mpango ambao tunao kwa sababu ni soko ndio lina dictate hiyo hali halisi ilivyo, inabidi tukubaliane nao. For the time being dakika 4 kwetu tunaona ndio tumepunguza kabisa.
Bado baba, yani hiyo inakupa changamoto, fanya kazi bado.
Tunalipokea
Asante. Mimi natamani kusikia wimbo mwingine pia kutoka kwenye albamu, sio wa mapenzi sasa. Manake mimi sina mpenzi, nimeachwa, nisije nikaanza kukuambia basi sasa nitafutie mpenzi aniimbie.
pesa.
Pesa, asante. Sasampa lazima itafutwe. Vipi bwana 14, pesa ipo? Wewe mwenyewe una pesa?
Pesa pesa na nikagundua kitu pesa nani ameleta pesa pesa na nikagundua kitu pesa nani ameleta ni yeye huyo aliyeleta uovu duniani mpaka twaishi kutoaminiana.
Yuda alimsaliti Yesu sababu ya pesa, akauza utu na samani kisa pesa. Pesa ni sabuni ya roho, mbona unatutesa? Na kuja jasho mchana kutwa kukutafuta, nahangaika usiku kucha sababu yako wewe. Hivi uliletwa na nani
Uliletwa na nani?
Hapa duniani
hapa duniani? Maana upo kama shetani. Ae, ae.
Pesa imeleta chuki jamani, inaumiza mioyo. Oh, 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 oh. Hii pesa imeleta uhasama kila kona. Unayempenda unaweza ukampoteza kisa pesa.
Mwenye pesa
Akubembea tunda lako
ndugu jamaa wanaweza wakakutenga
kisa pesa.
Ukiwa nacho watakufatafata,
Ukiwa una
watakukimbia
na matusi tele. Oh, pesa pesa.
Nauliza ni nani aliyefanya haya? Nauliza kwa nini aliyatenda haya, mpaka kupoteza amani ya moyo wangu. Nilokula nao na kucheka nao siwaoni, mpenzi naye kaniacha gizani. Mama nalia hospitalini, watoto wangu nao hawapo shule, kisa wewe,
Kisa wewe. Kule Kilwa Kivinje walianzisha dola yao kurahisisha, haikuwa lengo lao kufitinisha na kumsahau Mungu wao. Sasa hivi mbilinge wanaua ndugu zao kupata pesa, watimize haja zao za kimaisha, wamesahau binadamu. Pesa ye.
Nauliza ni nani aliyeleta pesa? Nauliza ni nani aliyeleta shekeli? Nauliza ni nani aliyeleta mbongo? Pesa inaua mtu pesa inagombanisha watu mpaka mapenzi ya sasa ni pesa. Maisha magumu sababu ni pesa. Pesa wewe
Oh, ni pesa yo.
Naweza kukupa haki, haki sio ya kwako, Inaweza kukunyima haki, haki ni ya kwako.
hata kama ni pesa yo. hata kama
Tari, pesa. Sasa mbona mnalalamikia pesa na nyinyi mnasema mlipata pesa kwenye samaki mkaanzisha bendi?
Ya, kwa kupitia wimbo tumejaribu kuiangalia jamii inayotuzunguka inahangaika na fedha, pesa.
Ruteni, najua wewe ndo mtu wa quality assurance, mtu wa kuhakikisha kwamba hii ngoma kali inakuwa hivi. Kwa hiyo hata zile takwimu unakuwa unaziona, sivyo?
Ni kweli.
Ukilinganisha nyimbo za mapenzi na hizi za kuelimisha jamii ama kuhamasisha, zipi zinakuwa na watazamaji wengi ama wafuatiliaji wengi?
Mapenzi ndio zinaongoza na inaonekana ndio tatizo linalosumbua sasa hivi kwenye jamii. Na
Ndo maana
Luteni, ukiutazama muziki wa dansi una nafasi gani unaiona kwa hapa nyumbani Tanzania?
una nafasi kubwa ya kuelimisha kama utapata malezi yaliyo mazuri. Katikati hapa tuliona ilidorora, sasa hivi unaanza kukua kwa kasi kubwa.
Malezi yaliyo mazuri ukimaanisha?
Sehemu ziko nyingi. Mwanzoni tunaona muziki wa dance watu walikuwa wanalipa ndio wanaingia kupata burudani. Lakini sasa hivi unaambiwa bendi inapiga, kiingilio ni soda utakayonunua.
Kwa hiyo thamani ni kama imeshuka kiasi.
Wanapambana kuinyanyua. Kushuka iliteremka, lakini sasa hivi wanapambana ili waweze kuinyanyua.
Aha.
Lakini hata ukiangalia kwenu vyombo vya media vingi, vipindi ni vichache mno vya
Na nyinyi Vya rumba au dance.
muziki wa dance ili kuweza kuukuza.
Baadhi ya watu wanasema kwamba huu ni mziki wa watu wenye pesa peke yake.
Hapana. Hapana.
Manake wanasema kucheza kwake ndo kama hivyo. Papa fulani.
Hapana, huu kama huu muziki ukiuangalia kwenye stage una warembo wadada wazuri kabisa wanaweza kucheza kidansa.
Anachosemea ni lile soko la watazamaji, sio waimbaji. Yaani mashabiki wa rumba ni watu wa umri kama wako na wenye pesa pia.
Asa unaona waliopo hapa ni watoto wadogo kabisa.
Hawa wanaimba lakini wapokeaji wa huo muziki na mashabiki wa huo muziki.
Labda kwa sababu wamesafa sana na maisha ndio maana wamejua.
Leo tulikuwa tunataniana pale nje na Juma tukasema ukiona unasikiliza rumba ujue umri mambo mawili, umri ushakutupa mkono au una pesa sana.
Unadhani ni nini hasa kifanyike ili kuweza sasa kupatia nafasi nzuri ya kutanua mbao muziki wa dance hapa nyumbani?
Cha kwanza ndio kama hivyo, media zitenge vipindi vingi ili bendi zilizo nyingi ziweze kupata eneo la kuonyesha vipaji na kuonyesha kazi zao. Lakini vile vile tunashukuru serikali, sasa hivi hizi nyimbo zetu zote tumelazimika kuzisajili COSOTA ili kuipata hiyo haki miliki.
Hakimiliki.
Yes.
Se bwana we. Kwa sasa mpa ishaanza kuingia huko eh?
Bado lakini inaelekea, ina dalili zote za kupatikana.
Inaelekea dalili ni nzuri.
Nini kitamu kimo ndani ya albamu yenu hii yenye nyimbo 6, lakini neno ambalo pengine unawaambia wale wanaotusikiza sasa hivi wasiache kuifuatilia na pengine waje kucheza muziki wa Mbweni Jazz Band?
Albamu yetu hii iliweza kuangalia jamii, matatizo yaliyoko kwenye jamii, changamoto zilizoko kwenye jamii, mafanikio yaliyopo kwenye jamii. Tumeona pesa, tumeona mimi na wewe. Kuna wimbo ule tulioingia nao unaitwa Utamaduni Wetu. Lakini vile vile hii bendi ni ya jeshi. Tuliweza kutunga wimbo Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania lilipotimiza miaka 60. Tulijaribu kuwaeleza kupitia nyimbo wananchi jeshi lilikotoka, mambo gani waliyafanya mpaka ilipotimiza miaka 60. Lakini kwenye upande wa uchumi tumeweza kuona tuna wimbo wetu ambao ni kipenzi kikubwa cha watazamaji wetu unaitwa Mama Samia, unaondoka na jina la Mheshimiwa Rais Mama Samia. Mle ndani tumeweza kuangalia namna Mheshimiwa Rais alivyoimarisha uchumi. Mle ndani tumeweza kuangalia namna Mheshimiwa Rais alivyoimarisha mahusiano ya kimataifa, diplomasi. Mle ndani tumeweza kuangalia namna anavyosapoti michezo. Mle ndani tumeweza kuangalia namna alivyojenga imani kubwa kwa wanawake na kuwapatia madaraka. Kwenye huo wimbo ukipigwa unaona si kijana, si mtu mzima.
Yeyote anasikiliza.
Yeah.
Hongereni sana. Umetuambia hapo awali kwamba pia mna nyimbo zenu na mna zile ambazo mmekopi. Za kwenu mshatuimbia mbili. Mnaweza kutupata mmoja wa kukopi tukiwa tunawaaga?
Yes.
Si tunataka ladha zote, mmekuja kuimba hapa bwana.
Rachel, tupige kapela moja ya
Rachel Church Girl.
Kwa upande wangu nitaimba akapela moja ambayo ni wimbo wa kukopi wa Christian Bella.
Asante.
Hata nikifa leo nitakufa kwa sababu yako, watanizika aye. Nakupenda mimi mwenzio, achana na wavimba macho, watakupoza baby eh, maye. Nakupenda we penzi wangu baba, hata niacha mwenyewe nitakonda baby. Nakupenda baby penzi wangu, utaniacha mwenyewe nitakonda baby oh. Sema na nafsi yako, rizika na unachokipata. Dunia ni mzunguko, sije ukagonga ukuta. Mimi kukupenda 100% isiwe kigezo cha wewe kuniona sina maana. Aziza kimisi usinione sina maana, oh. Ipo siku tanikumbuka na itakuwa too late.
Hatari.
Naona Ruteni Kanali anatupangia. Rachel, sasa tunaenda kwa Veo.
Kabisa.
Asante.
Nitaimba wimbo wa Lady Jaydee, Mambo Matano.
Ndio.
Aha.
Hapa nilipo na enjoy, naongezeka thamani. Hapa nilipo amnitoi, maana naiona amani, naiona fursa, naiona future, nishaweka nukta na enjoy. Naliona true love, naliona huba, sipotezi muda. Mnasemaje huko, yuko sawa? Mnieleze. Mnamwonaje anajikongoja doze doze? Moja, miwala sina pressure.
Sisemi sana, nina mambo matano.
Mbili, mjini sijaja kucheza.
Sisemi sana, nina mambo matano.
Tatu, sifundishwi kupenda.
Sisemi sana, nina mambo matano.
Nne, sirudishi mateka.
Sisemi sana, nina mambo matano.
Tano, moyo wangu mimi ni treasure.
Crown Media. Crown Media.
We.
Hapa ni nyumbani.